Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na kama ambavyo mnafahamu, pamoja na jitihada hizi nyingi, bado masuala ya ukatili wa kijinsia yanaendelea, na takwimu zinaonyesha, kwa mujibu wa takwimu ya World Economic Forum ya mwaka 2021, inakadiriwa ya kwamba kwa kasi ambayo tunaendelea nayo kwenye kupambana na ukatili wa kijinsia itachukua miaka 135 mpaka kufikia usawa. Sasa miaka 135 ni kipindi kirefu, na hiyo inatuambia tu jambo moja ya kwamba pengine tunahitaji kuongeza kasi, pengine tunahitaji kukimbia zaidi, lakini pengine tunahitaji kushirikiana zaidi ili at least tuweze kupunguza muda huu ambao watafiti wameonyesha kwamba tutafikia usawa wa kijinsia. Na sisi Tengeru pamoja na chuo hiki, ndugu mkuu wa chuo, tunadhani kwa ushirikiano huu ambao tumeuanzisha ni the step in the right direction, kwa sababu sasa tunakwenda kuelekea huko katika kuimarisha ushirikiano wetu ili kuweza kupambana na ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile eneo lingine muhimu ni eneo la community engagement. Tulizungumza pale ofisini kwa uchache, na sisi tunadhani hili ni eneo muhimu. Sisi ni wataalamu wa maendeleo ya jamii, na maendeleo ya jamii ni muunganiko wa maneno mawili, jamii na maendeleo. Kwa hiyo jamii zetu zimebadilika sana, na utakuwa unajua kuliko mimi, jamii inapobadilika ina maana uhalifu wenyewe unabadilika, lakini jamii zetu sasa zinahama kutoka kwenye jamii za kawaida, na maana physical communities, zinakwenda kwenye jamii za mtandao, kwa maana ya virtual space communities. Kwa hiyo haya mabadiliko yote ambayo yanachagizwa na mabadiliko ya science na teknolojia, ni vizuri na yenyewe tukazisoma na kuzielewa jamii zetu vizuri, social characteristics za jamii, lakini vile vile kuelewa patterns za jamii husika, ili tunapokwenda kuzi-engage kama sehemu ya community policy, basi tuweze kujua ya kwamba jamii hizi zina hayo mabadiliko. Lakini sisi tunaamini ya kwamba jamii ni tofauti na namna zake ya kuziengage ni tofauti, lakini vile tunaamini mtu yoyote anaweza akaengage jamii, lakini si mtu yoyote ambaye anaweza akaengage jamii kiendelevu, kwa maana unasema sustainable engagement. Kwa maana unaweza ukaenda ukaengage jamii na ukatoka, lakini ili uweze kuengage jamii meaningful, ili uweze kuengage jamii kwa matokeo, ni lazima uweze kuwa na skills, lazima uweze kuwa na maarifa ya kuengage jamii sustainably. Na sisi tumebobea kwenye utoaji wa maarifa hayo.
Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam kimejipanga kwa ajili ya kuhakikisha maafisa hawa na wakaguzi hawa tarajiwa wanaondoka na pakeji ya kutosha, kwa sababu ulimwengu unakimbia kwa mabadiliko ambayo yanalazimishwa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na katika hilo hakuna taasisi ambayo inaweza ikajifungia ikabaki huko chumbani na ikafikiria kwamba iko salama. Ulimwengu sasa hivi hakuna kona ya kujificha, wahalifu wanashirikiana. Hakuna sababu ya sisi jeshi la polisi tusishirikiane na taasisi nyingine. Kwa hiyo maarifa haya ambayo mnayaleta, ambayo ni sehemu ya masomo yanayofundishwa hapa, wanafunzi hawa watapata vionjo vipya vya kuwasikiliza ninyi ambao mko katika ubobezi wa maeneo hayo, na katika hilo watakuwa na nafasi nzuri ya kupata maarifa mapya kwa madhumuni hayo niliyoyataja. Nimeambiwa kwamba pamoja na mambo mengine mtawasilisha mada mbalimbali. Ya kwanza, the concept of gender and other related concepts, rationale of gender desk, gender-based violence, online gender-based violence, understanding the legal framework for the gender-based violence, community engagement in community policing interventions, effective communication and empathy, Recognition, Response and Prevention of GBV, na mwisho Gender, Cultural Sensitivity and Ethics. Masomo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni muhimu sana kwetu. Changamoto ya uhalifu sasa hivi imeelekea katika utandawazi, lakini waathirika wakubwa katika hili ni wanawake na watoto na makundi maalum
mbalimbali za kwenda kuelimisha jamii. Hivyo kwa kupata mafunzo haya watakuwa wamepata silaha ya kuitumia katika kuelimisha jamii zinazowazunguka. Chuo kwa sasa kipo katika ushirikiano na taasisi nyingi za kiraia, hasa katika ngazi ya kutoa elimu kwa wanafunzi, jambo ambalo hapo awali lilikuwepo japo kwa asilimia ndogo. Ujio wa chuo cha Tengeru ni ishara nzuri katika kuonyesha ushirikiano huo, kwani kuna faida kubwa za kushirikiana na taasisi zilizopo nje ya jeshi. Miongoni mwa faida hizo ni kwamba chuo hiki kimefanya tafiti nyingi juu ya changamoto za jamii katika fani wanazofundisha, hivyo wanaweza kutoa suluhisho la changamoto hizo.